Wakala wa Barabara za Vijijini na Mijini Tanzania TARURA mkoa wa Ruvuma kwa mwaka wa fedha 2024/2025 umeidhinishiwa shilingi bilioni 38.394 kwa ajili ya kufanya matengenezo na ujenzi wa barabara zenye urefu wa kilomita 1145, madaraja madogo 50 na makalavati 57. Kati ya hizo shilingi bilioni 7.8 bajeti ya barabara kuu, shilingi bilioni 9.8 zinazotokana na tozo ya mafuta, shilingi bilioni 4.5 fedha kutoka mfuko wa jimbo na shilingi bilioni 16.2 ni fedha za mradi wa AgriConnect chini ya Umoja wa Ulaya. Jumuiya ya wasichana 10,239 waliokuwa wamekatisha masomo wamenufaika na mradi wa kuimarisha ubora wa elimu ya sekondari SEQUIP unaotekelezwa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia MOEST na Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI kwa kushirikiana na Benki ya Dunia. Akizungumza mjini Morogoro, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amesema lengo kuu la SEQUIP ni kuimarisha ubora wa elimu kwa wanafunzi walioshindwa kuendelea na masomo yao, hususan wasichana waliopata changamoto kama ujauzito, ndoa za utotoni na mazingira magumu. Na katika habari za kimataifa, bunge jipya la Msumbiji liliapishwa jioni ya jana Jumatatu mjini Maputo chini ya ulinzi mkali, huku migomo na maandamano yanayoongozwa na upinzani yakiligeuza jiji hilo kuwa mji wa mapepo. Kiongozi wa upinzani Venancio Mondlane, ambaye anaendelea kupinga matokeo ya uchaguzi wa Oktoba 9, alikuwa ameitisha mgomo huo kupinga kile alichosema ni udanganyifu katika uchaguzi. Na watu 100 ambao walikuwa wakichimba madini kinyume cha sheria katika mgodi wa dhahabu usiofanya kazi nchini Afrika Kusini walifariki baada ya kunaswa chini ya mgodi huo kwa miezi kadhaa, huku polisi wakijaribu kuwaondoa huko kundi linalowakilisha wachimba migodi hao. Sabelo Mnguni, msemaji wa jamii zilizoathiriwa na uchimbaji madini, aliliambia shirika la habari la Associated Press kwamba simu ya mkononi iliyotumwa juu ya mgodi huo na baadhi ya wachimba migodi waliookolewa siku ya Ijumaa ilikuwa na video mbili zikionyesha miili kadhaa iliyofunikwa kwa plastiki chini ya ardhi. Mwisho wa habari kwa ufupi. Kwa taarifa kamili ya habari ungana nasi ifikapo saa 12 kamili jioni. Kumbuka tunapatikana pia kupitia mitandao yetu ya kijamii, YouTube ni Wasafi Media, Instagram, Facebook, TikTok na mtandao wa X ni Wasafi FM. Kwa niaba ya mwandaji Salma Mzungu, jina langu ni Nezia Morris na kutakia mchana mwema.